Na sasa baada ya kuwaita mabondia wote wawili, tafadhali naomba tusikie neno kutoka kwa referee, pambano la round 6.
Jilinde, nitakulinda. Tii amri zangu. Touch gloves.
Second out of the ring.
Kwa wakati huo acha niwaalike sasa hapa baada ya kukamilisha Sarah Alex pamoja na Saidi Bwanga, wakati huu namwalika Aidan Mlimila pamoja na Juma Choki, King of the Ring, bondia ambaye amekuwa akionyesha makali yake kwenye ulingo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wakati huu ndo naungana nao kwenye uchambuzi, bila shaka yale ambayo ameonekana mmeyachambua vizuri pale, na kwa wakati huu karibu sana au karibuni sana kwenye pambano hili la Osama Arabi kutokea pale Mtwara, huyo hapo anajiita mwenye korosho dhidi ya Ally Mazome kutoka pale Morogoro. Ni pambano ambalo ukiangalia wawili hawa kwa kimo ni kama wanafanana hivi. Aidan Mlimila, tutegemee nini?
Tutarajie fight nzuri kama ambavyo tumeshuhudia Gilbert tangu kuanza kwa pambano la kwanza la usiku wa leo.
Anagram sheet.
Ball zote ambazo zimefuata tumeshuhudia actions zikizungumza zaidi, mikono ikitoka, na ndicho ambacho pia natarajia kuona kwenye hii matchup kati ya Osama Arabi dhidi ya Ally Mazome kutoka kule Morogoro.
Kocha, huo ni uzembe sana.
Juma Choki, kwako wewe, na kuna maelekezo ambayo yanatolewa hapa na referee Evans anajaribu kutoa maelezo bwana, hii ni uzembe ambao umefanyika wa hali ya juu.
Yeah.
Bila shaka ilikuwa ni jambo gani? Ilikuwa ni gloves, ilikuwa inakuwa sawa sawa, lakini kwa hivi sasa mambo yamekaa vizuri, mabondia wote wawili kuanza kukamilika. Juma Choki, nini ambacho nataraji kukiona?
Hapa natarajia kuona mchezo mzuri kwa sababu Osama wa Tanzania wengi wanamjua, lakini huyu opponent wake ndo tunamwangalia leo, tuone kitu gani wametuletea usiku wa leo.
Acha tuone wakiwa wameanza wote, gadi zikiwa juu. Osama Arabi huyo ambaye gloves zake ni nyeusi akianza kwanza kumshtua kama kaanzia juu akashuka chini kwenye tumbo, ingawa haikufika sawa sawa, akiendelea na jab. Vile vile pia Ali akirudisha kwa jabu hapo, watu wawili akiwa anajaribu kuangalia kwa upande wa Ally Mazome akisubiri Osama pengine afanye kitu gani ili na yeye pia react, lakini wakati mwingine kama huo anaanza yeye.
Yeah.
Inaonekana kabisa ni mzuri kwa kile ambacho anakionyesha kukwepa, lakini anakuwa na ukamilifu, anampokea vizuri sana Osama. Umeona kwenye matukio mawili ambao amefanya hivyo, anamcounter vizuri sana.
Yeah.
Yes, na ukitazama mpaka muda huu kwenye hizi sekunde chache ambazo hii fight imeanza, Mazome ni kama amekuwa counter puncher zaidi. Amekuwa akisubiri Osama aanze ingia kwenye punching range, afanye tendo then yeye aweze kucounter na tendo lingine. Ingawa so far bado hajafanikiwa kwenye hilo, lakini ndio plan ambayo kwenye hii round naona amekuja nayo Ally Mazome.
Ila nimependa Ally Mazome utulivu wao na mabondi yote wawili, Osama na opponent wake, nimeona utulivu wao kama Ally Mazome hivyo anacheza.
Ally Mazome ni mzuri sana kwenye kureact, angalia hizo combination ambazo amezipeleka.
Yeah. Umekuwa utulivu wa hali ya juu.
Na hii kama Osama inaanza kumpa ujumbe, hii speed alionayo Ally Mazome, ana speed nzuri nimeiona na jab yake, lakini vile vile ni bondia ambaye amekuwa na uwezo wa kuinasa ile pengine jab ya Osama anapoipeleka na anaicounter vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah, of course speed na timing pia ni moja kati ya vitu ambavyo nimeona kwa upande wa Ally Mazome. Nimeona speed kwenye kucounter, ame attempt mara kadhaa kucounter kwa hizo uppercuts, left na right uppercuts, lakini Osama amekuwa mzuri kwenye kuziona na kupiga hatua moja nyuma na kukwepa hayo mazingira kuweza kukamata kwenye hizo counter uppercuts ambazo Ally Mazome ni kama pia ndio zipo kwenye mpango wake kumcounter Osama kwenye muda ambao anaingia kwenye range ya kupiga kwa hizo uppercut, left na right uppercuts.
Yeah.
Body punch ambayo imeenda, lakini akisindikiza na jab Ally Mazome akiendelea
Yeah, napenda Ally Mazome anavyoanza na jabu, anaanza jabu kufungua na kuconnect na ngumi nyingine.
na ana in out nzuri sana ukimwona akiingia anatoka kwa haraka sana,
Kwa hiyo yes, yeah. Yeah, yeah.
sababu anajua pengine Osama ni in fighter, kwa akimweka karibu inaweza kuwa ni hatari kwa upande wake. Overhand ile ambayo imeenda,
Oh! Oh, nice left hook.
Ally Mazome amebaki kucheza kukaa kwenye nafasi yake ile ile.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 6
Nimependa mchezo wao raundi hii ya kwanza.
Raundi ya kwanza hiyo ambayo imekuwa na vitu vizuri. Kwa upande wa Ally Mazome ameonyesha kitu gani cha ziada, Aidan?
Mwakilishi wa Mtwara kwa Dar es Salaam ni kutokea hapa Manzese dhidi ya Ally Mazome kutoka Morogoro.
Uwezo wake kwenye kucounter, kwa maana timing na speed yake imemwezesha kuisha kwenye hiyo plan yake kwenye raundi ya kwanza, kusubiri mazingira ambayo yatamruhusu kwenda kucounter.
Tambua uwepo pia wa mwenyekiti wa chama cha mapromota Tanzania Promota Mopao ndani ya house, Mheshimiwa Nasor Chuma, diwani wa kata ya Kinazi wilaya ya Mkuranga.
Umeona mwishoni Osama amekamatwa na two left hooks ambazo zilitua kwenye jawline yake upande wa kulia kwenye muda ambao alikuwa ameingia kwenye range ya kupiga.
Lakini pia vile vile tambua uwepo wa mweka hazina wa chama cha mabondia Cosmas Cheka yupo ndani, bila kusahau pia katibu wa chama cha mabondia
So far nafikiri timing na speed ya Ally Mazome, akiongeza accuracy peke yake, usahihi wake, basi atafanikiwa zaidi kwenye kucounter, kwa sababu so far sijaona Osama akiwa bora kwenye kukwepa haya mazingira ambayo nimeona Mazome amekuwa akiyatengeneza kwa kumtamanisha aanze yeye kwa kufanya matendo kwenye ring.
Second
Yeah.
Kwa Choki, nini ambacho umekiona sasa kwa
Nimekiona kwa Ally Mazome ana jab snap nzuri kwamba anafungua vizuri na connect na ngumi nyingine. Kwa hiyo mimi naamini katika raundi hii ya pili tuone kitu gani kimeongeza kwenye kona yake.
round ya pili, pambano la round 6.
ni raundi ya pili. Raundi ya pili, je, Ally Mazome ataendelea vile? Ana jab nzuri sana lakini akiwa ameiconnect ile na right yake. Connect vizuri sana ukimwangalia kwa Ally Mazome.
Yeah.
Haya, Osama ni kama ametitia hivyo na kimo chake, lakini ameendelea kutitia kujaribu kumtafuta kuingia kwa namna hiyo, lakini pale ambapo anataka kuibuka ndo anaposhindwa, kwa sababu Ally Mazome amekuwa na wakati mzuri sana wa kuutambua mtego huo wa Osama.
Yeah, nice right.
Tazama
Na of course hiyo ndio best punch ya Osama, overhand right ndo punch yake bora kwenye mchezo wake. Na ukiangalia kwenye hii fight, ukiondoa hiyo kufanikiwa hapo sasa hivi mara kadhaa ame attempt kama mara mbili hivi hiyo
hiyo hapo,
Nice.
overhand nyingine. Hiyo ndio best punch ya Osama Arabi kwenye mchezo wake, na ukiangalia so far Mazome ni kama anafahamu hilo, amekuwa mzuri kwenye kupiga hatua moja nyuma na kukataa mazingira kukamatwa kwenye hiyo overhand right.
Yeah.
na ukimwona ni kama anamkimbia kwa kutumia mguu wake ule, anapita eneo la upande wa kulia wa upande wa Osama.
Yeah, anamkatia Ali kama hivi, ana slide kwa kutia kama ana drip fulani hivi.
Mwangalie, yes, anamtengeneza yes. Osama kampiga pia overhand nyingine.
Nice right hand. Ally Mazome ameanza kumkaribisha Osama kucheza ndani. Ile hali ya mara kwanza kupiga jabu, naona sasa hivi haitoki.
Na
Kwanza tuone.
Na nafikiri mara baada ya kukamata mara tatu na hiyo overhand imempa uoga Ally Mazome kukunjua jab yake ovyo ovyo, kwa sababu tayari kashaona Osama ni kama amepata majibu kucounter hiyo jab yake kwa overhand right ambayo so far kwenye hii round naona amefanikiwa sana.
haya, Ally Mazome pamoja na Osama Arabi. Osama huyu hapa anaitafuta tena overhand ambayo imekataa, lakini Ally Mazome body punch nzuri, akimtafuta body punch nyingine. Haya, Osama Arabi naye akijaribu kumpelekea
Nice right hand.
tena na overhand, lakini vile vile Ally Mazome ni kama amekuwa anaiona, anamuona Osama anapoingia, kwa hiyo imekuwa ni rahisi na yeye pia kumcounter na kumharibia mpango huo Osama Arabi.
Yeah. Yeah,
Body punch wote.
ningependa kumuona Ally Mazome kwamba angestiki katika mchezo wake ule ule wa kupiga jab na kufungua kama hivyo.
Oh. Overhand nyingine, body punch ambayo ameenda,
Yes. Osama Arabi anacheza ndani sasa, ameamua kukanyaga.
na bila shaka kwa sababu Ally Mazome kaamua kumkaribisha Osama kucheza mchezo huo.
Yeah. Yeah.
Combinations za kutosha, lakini vile overhand ambayo imeenda, na bado sijaiona target ya Osama Arabi kwa usahihi zaidi, kwa sababu anajaribu kuitengeneza hiyo overhand,
Yeah.
Pambano la round 6 bila kusahau
lakini target yake hauioni ikiwa imekaa.
Anashindwa kupata target kwa sababu huyo Ally anakuwa akitaka kupiga Eva, Ally anakuwa anarudisha mguu nyuma, mguu wa nyuma, mguu mmoja nyuma.
diwani wa Warehouse Masaki Dar es Salaam. Asante Ndugu Sasa Hospital, Euromax, Bodi Warehouse, Jinja Farmer, Zinga, Kino Promoter, Lolo Trading and Logistic, Hospital, TGP, Vita Media, bila kusahau Bongo Boxing Society.
Kwa anafanya kama wanasema pull back, ana pull back kwamba kurudisha mguu mmoja nyuma na kifua kurudisha nyuma. Kama kifano wa ndugu watazamaji wangeniona live wangeniona hivi jinsi ninavyofanya, lakini haiwezekani. Lakini kitu anachokifanya ni kizuri kwake, lakini Osama inabidi aweze kuwa na target kwenye mashambulizi yake.
Aidan Mlimila kwa yote hiyo. Kumbe Osama alileta mbwembwe akamwangalia kidogo.
Yeah.
Yeah.
Ni kama safari hii Osama amemleta kidogo kwenye mchezo ambao anauhitaji kuucheza Ally Mazome.
Yes.
Ni kwa sababu Ally ameishusha jab yake. I mean, round ya kwanza jab ya Mazome ilikuwa juu, kitu ambacho kilikuwa kinamforce Osama akiwa anafanya ducking, akiwa na slip nje ya jab, lakini baada round ya pili tumeshuhudia Osama ame attempt mara kadhaa ku counter hiyo jab na overhands kama tatu zikafanikiwa wakati round inaanza, kitu ambacho kikapelekea Ally Mazome ni kama kuanza kushusha jab yake na kuogopa kuitoa ovyo ovyo, kitu ambacho kikapelekea kushuhudia inside fight ama mapigano kwenye umbali wa karibu mara baada ya Ally Mazome kudrop hiyo jab yake.
Nice.
Haya, tuone kwenye raundi ya tatu kati ya zile round sita nini ambacho tunakitegemea. Osama Arabi kutoka pale Mtwara akiwa ameenda kwenye kona na gadi yake ikiwa juu, Ally Mazome akienda na jab, akiondoka jab tena.
Yeah. Nice jab. Nice.
Footwork nzuri sana kwa vijana wote wawili kiukweli.
Ya defensive angle nzuri ameifanya Ally Mazome,
Yeah.
Haya, amweka mbali kwa wakati huu, ni kama anatoka body punch ambayo ameitafuta Osama, taku connect punches, lakini bado ile target ndio ambayo anaikosa Osama Arabi.
Osama ameamua kutembea na yeye mfupi.
Amekubali moja kwa moja, imeenda straight moja kwa moja hapo, ameacha sura yake wazi na Ally Mazome akaamua kumuonesha
Yeah. Ally Mazome ameamua kumkatia ringi sasa. Yeah, nice right hand kutoka kwa Osama. Osama ameamua kutumia counter sasa.
Osama, na ni kama akaamua kuwa kama anamdanganya, ni kama anaenda kushoto anarudi kulia, na hiyo yote ni matokeo ya footwork nzuri.
Yeah. Yes. Yeah.
Osama akijaribu kufanya hicho kitu, lakini bado Ally Mazome ampi nafasi ya kutumia overhand yake.
na ukiangalia kwenye hii round Ally Mazome ni kama amefanikiwa kwanza kuikataa hiyo overhand ya Osama, na amefanikiwa kwa sababu Osama amekuwa akimuonyesha hiyo overhand right inatokea mbali nyuma, kwa imekuwa ni rahisi kwa Ally Mazome kuiona ikiwa inakuja na kuandaa tendo la kupisha.
Yeah.
Amekuwa akiiona inakuja, ikifika anapiga step moja nyuma na kumfanya Osama akose hiyo target.
Straight punch. Haya, anachukuliwa na right hand hiyo ambayo imeenda, lakini Osama aliona vizuri sana na akahepa. Ally Mazome kwa jaribu
Nice right.
mchezo mzuri kwa mabondia wote wawili kiukweli.
Nice.
Left hand, right hand zimeenda. Osama ni kama anataka kuingia lakini bado.
Yeah.
Nice combination kutoka kwa Ally Mazome.
Mwisho wa round ya tatu, pambano la round
Round ya tatu imekamilika. Imekuwa bado na zile kashkashi za hapa na pale kwa mabondia wote wawili.
Yeah.
Hawaoni wakibadilika sana kuanzia mchezo wa kwanza mpaka kufikia hivi sasa. Bila shaka kila mmoja anaona ananufaika na kile ambacho amekitengeneza.
lakini pia vile vile
Choki.
Yeah.
katibu mkuu
Na pamoja na yote, ukimwangalia Ally Mazome, kitu ambacho amekuwa akifanya mara kadhaa anamwacha kwanza Osama aanze afu yeye react.
Yeah. Yeah.
Hii inaweza ikamsaidia au kuna wakati inabidi yeye aanze moja kwa moja.
Yeah, Ally Mazome kwa staili anayoicheza ndo yuko sahihi. Mimi naona yuko sahihi kwa upande wangu kwa sababu anatumia jab na kutembea kwa sababu yeye ni mrefu na Osama ni mfupi, lakini Osama naona bado anakubali yale maisha kwamba kurudi kwenye canvas na Ally Mazome kupiga combination na jabu yake kusearch kama kawaida, lakini bado sijaona mabadiliko makubwa sana kwa mabondi yote wawili mpaka sasa. Raundi ya nne. Tuone raundi ya nne itakuwaje.
Hapa ni Warehouse Masaki tukishuhudia expensive fight boxing on Boxing Day. Hapa maboksi yanayofunguliwa ni ya mikono tu.
Ah.
Hii overhand ambayo imeenda.
Nice right hand.
Body punch ambayo ameenda nayo Osama analazimisha. Ameenda nao pia na right hand.
Osama nadhani yes.
Ni kama kuna kitu ambacho anajaribu kukilazimisha Osama kwa kuingia ndani zaidi, lakini yale amestick kwenye mchezo wake.
Yeah. Yeah. Nice.
Amekutana na right hand nzuri hapa kati ambayo imepita moja kwa moja. Osama alipenyesha, lakini alipenyeza pale, lakini haikuleta athari yoyote ile.
Bado nice combination, nice right hand.
Osama ameamua naye kucheza ndani sasa. Nice right. Ally Mazome ana jabu nzuri lakini jabu yake sio kali. Nahisi kama jabu yake ingekuwa kali, Osama ingempa changamoto sana kwa siku ya leo. Lakini naona jabu yake anagusa. Ndio maana Osama anafusi sana kuingia ndani. Bado kama anamuita tu yani kwamba amstopishe.
Ingawa isivyo bahati ni kwamba Osama kila ambapo anafanikiwa kuingia ndani amekuwa
Jab nzuri sana.
Nice, nice combination.
hatumii muda mwingi kubaki huko huko.
Nice combination.
Osama alikosea hesabu kiasi kwamba akawa amekaa kwenye engo ambayo ilikuwa inampa nafasi zaidi Ally Mazome kumtazama na kuchagua amtandike eneo gani.
Yeah. Yeah. Na akapiga combination nzuri pale. Nice right hand.
Nice, itafuta wakati nzuri sana ambayo alikuwa anataka kwenda nayo Ally Mazome, lakini bado
Osama akashindwa kucheza na miguu yake Ally Mazome. Nice.
Osama akiwa anajaribu pia anaipika ile overhand yake hiyo hapo,
Nice right.
lakini kama alivyosema Aidan Mlimila kwamba imekuwa inaonekana kiasi kwamba unaweza ukatabiri kitu gani ambacho kinafuata kutoka kwake.
Yes, amekuwa akimuonesha inapokwenda kuja kwa imekuwa ni rahisi kwa Ally Mazome kuandaa tendo la kuweza kuipisha ama kuizuia hiyo overhand ambayo tunafahamu ndo ngumi bora zaidi kwenye package ya Osama Arabi.
Nice. Yeah.
Hapa kati nzuri sana ambayo ameenda nayo Ally Mazome, overhand hiyo pia ambayo ameipangua ile mikono, ameondoka vizuri sana.
Nice.
Ally Mazome ana footwork nzuri na ana uwezo wa kutengeneza maeneo ya kusimama au ya kutua.
Yeah. Yeah, ana footwork nzuri, anatembea, anapiga jabu, ana take angle kama unavyoona, ana slide na kukaa kwenye angle nzuri ya mashambulizi, lakini mashambulizi yake sioni kwamba yana
Huyo hapo, huyo hapo,
Nice.
kamchukua tena Osama.
nice jab. Oh.
Osama Arabi ni kama amekuwa akilazimisha, hataki unyonge, lakini kitu ambacho nakiona kwa Ally Mazome ni ile ring IQ aliyokuwa nayo. Ni kama ameshajua kwamba Osama mchezo wake na namna gani, anaamua kucheza vile ambavyo anataka.
Yes.
Aidan.
Bila shaka footwork yake ni moja kati ya mambo ambayo so far nimeona amerahisisha kazi yake, amerahisisha ile plan yake ya fight dhidi ya Osama. Namna ambavyo amekuwa akitengeneza defensive angles, namna ambavyo amekuwa akitengeneza angle pia za kumfungua Osama na connect jab yake, right hand yake pia nimeona kwenye round imefanikiwa sana. So imekuwa ni fight ambayo kwa round iliyopita Ally Mazome amefanikiwa kurejea kwenye control ya fight. Kwa round iliyopita Ally Mazome amekuwa kwenye control ya fight.
Haya, Juma Choki, wewe nini ambacho umekiona?
Mimi nimependa sana kwa Ally Mazome footwork yake na anapiga, anatembea, anakaba angle vizuri, lakini Osama bado sijaona Osama kwamba kuingia kwake ndani anafanya kitu gani, kwa sababu
Kocha, ukisikia hata kocha Edo ni kama anampa maelekezo ya kutosha kwamba kitu gani ambacho anapaswa kukifanya. Anamwambia bwana, vipi bwana?
Osama anapiga counter lakini counter zake azirendi punch. Kwa hiyo tuone raundi ya tano itakuwaje.
Ile kitu ambacho kinaitwa kwenye mchezo wa masumbwi target ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Ukikosa target wakati mwingine unaweza ukashindwa kufanikisha jukumu lako. Haya, Ali ni kama anataka kucheza ile akitumia jab, anaingia na kutoka, akimpa wakati mgumu Osama. Haya, jab jab tena kutoka Ally Mazome. Osama peleka jab nzuri sana hiyo hapo, jab jab na aka connect punch yake na right.
Nice. Nice. Yeah.
Osama Arabi
Osama ameamua kutembea na hatua zake sasa. Nice.
overhand hiyo ambayo imeenda, lakini hesabu ndio ambazo zinakosekana kutokana na ujanja alionao Ally Mazome, na ni kama Ally Mazome na kuna wakati kama anataka ku switch stance.
Yes. Ally Mazome inaonekana kama amemwangalia sana Osama jinsi staili yake ya mchezo anaocheza, ndio maana kazi yake imekuwa kama sio ngumu sana kwa siku ya leo.
Aida utanisaidia kumtazama Ally Mazome, ni kama namuona anabadili pia miguu au ni kitu gani ambacho anajaribu kukifanya.
Sababu yeah.
Angalia counter punch ambayo amekutana nayo.
Oh!
Referee amwambia stop.
Achofanya Ally Mazome ni shifting, yani unakuwa una switch stance, Wakati huo unarudisha kwenye stance yako ile ile. Unakuwa unafanya shifting ya miguu kwa kuchange hizo stance, kwa maana ya kutoka kwenye stance yake ya asili ambayo ni orthodox kwenda kwenye southpaw, anarejea pia kwenye stance yake ya asili kwa haraka, yani inakuwa ni papo kwa hapo shifting.
Lakini unarudi kwa uharaka sana. Osama Arabi ni kama amekuja gari yake ikiwa juu, lakini akitamani kufanya kitu cha ziada. Right hand yake imekuwa ni ngumu kuikamata. Hiyo hapo amemkamata vizuri sana kupitia left hand baada ya Ally Mazome kuikwepa, lakini akakutana nayo nyingine overhand hiyo.
Oh shit.
Hey.
Upper body movements za Ally Mazome pia zimekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, kitu ambacho kimepelekea kuweza kupisha punches nyingi sana ambazo Osama amekuwa akipeleka kwenye kichwa chake.
Lakini bila shaka inaendana na kutoka chini huku kwenye miguu yake.
Na
Mwisho wa round ya tano, pambano la round sita usiku wa vitasa kati ya Osama Arabi kutoka red corner dhidi ya Ally Mazome kutoka blue corner. Tambue uwepo pia wa mkurugenzi Hamisi kutoka HD Sonic and then House.
Haya
Lakini asante za nguvu sana kwa Robi wa Pharmacy.
ni moja kati ya pambano ambalo lina ufundi wa kutosha. Unamwona bondia ambaye anaendelea kujijenga Ally Mazome, lakini vile vile Osama Arabi akijaribu kulazimisha angalau kuondoka na heshima na kurejea nao pale Mtwara, au zile tambo ambazo aliongea nazo au aliongea kabla ya mchezo anatamani kuzitimiza, lakini si rahisi.
Out of the ring, second out of the ring. Round ya sita.
Raundi hii ambayo ni ya sita na ya mwisho, tuone nini ambacho kinaenda kufanyika. Ally Mazome kutokea Morogoro, Morogoro stand up, Mtwara stand up. Nani ambaye sasa atasimama kiuhakika ni baada ya majaji kile ambacho atakuwa wamekieleza, au baada ya mwenyewe au mabondia wote wawili kuhakikisha kwamba wamewashawishi majaji kwa namna gani. Angalia hivyo namna alivyomcounter na kuipeleka ile left hand yake inaenda vizuri sana Ally Mazome. Haya, mtafuta tena, amekubali kupitia left hand, anamtafuta pia kama low uppercut. Ally Mazome footwork yake imekuwa ikimnyanyasa sana, kaise mmoja. Haya, acha tuone kile ambacho kitakuwa kikifanyika. Anamwambia njoo wewe. Osama anamwambia Ally Mazome usiende mbali, akamwambia mimi hapa, twende kazi. Amekuwa kama anadokoa anaondoka, anadokoa anaondoka, anaenda kama Whittaker. Unamdokoa afu unakaa zako mbali kidogo. Angalia angalia namna ambavyo ameondoka. Ally Mazome anauenjoy mchezo, anaufurahia kuanzia kwenye miguu yake mpaka juu. Osama Arabi ni bondia ambaye yeye anaamini katika nguvu yake na ndio maana amekuwa akitumia overhand yake, lakini kwa wakati huu amepewa wakati mgumu sana kama hivyo, akiitafuta ila haifiki, anarusha mpaka yeye mwenyewe anakaa chini. Ally Mazome hajataka kutulia, amemfuata. Raundi hii ya sita na ya mwisho, nini ambacho kinatokea? Osama gadi ipo juu, Ally Mazome ana in out, yani anaingia na kutoka, ananyosha kidogo mikono yake, anamwangalia shingo ile inacheza.
Ambaye nipo kwenye kona hapa, au nipo ngangali, twende. Ameamua kumweka kama Ally Mazome, ameonyesha ufundi mithili ya bondia maarufu duniani Muhammad Ali. Anakaa kwenye kona hapo na kuachia kichwa chake, lakini ni hatari.
Mwisho wa round ya sita, ngumi jiwe. Naomba nitambue uwepo pia wa Jobless wa taifa Cobis and then a house pamoja na dada yake
Haya, moja kati ya tukio bomba kabisa.
ya
Moja kati ya tukio bomba kabisa, moja kati ya tukio zuri ambao tumelishuhudia ni kuenjoy mchezo wa boxing unaofanya kwamba vile ambavyo unahitaji. Ndio kitu ambacho amekionyesha Ally Mazome kwamba kwenye raundi hii ya mwisho ameonyesha Watanzania kile alichonacho. Uwezo wa kutengeneza engo, uwezo wa kutembea, uwezo wa kuutumia mwili wake na lile jicho la kumtazama mpinzani na kusoma matendo yake, kitu gani ambacho anahitaji kukifanya. Na bado hata ukimtazama yeye mwenyewe anaendelea kutikisa kichwa akiwa anaendelea kufurahia mchezo mzuri ambao ameuonesha pengine, lakini Osama Arabi pia akiwa anaendelea kutafakari, akiwa anasubiri pengine majaji watakuwa wameamua jambo gani hasa. Ni ubingwa huu watafurahia watu wa Morogoro anakotokea Mazome, ama ni pale Mtwara anapotokea bondia Osama Arabi. Ni moja kati ya kitu ambacho kinangojewa kwa hamu kubwa kujua nani ambaye atakuwa ameibuka bingwa kwenye pambano hili. Ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kipekee na cha kusubiri, na naona kocha Edo ni kama anaendelea kumpa maelekezo kwamba unajua ulivyokuwa unacheza pale ulikuwa unampa distance kubwa, eh? Sasa wewe ni in fight au in fighter. Sasa ukimwacha akienda mbali kama vile na anatembea zaidi, lazima uwe mjanja. Na wakati mwingine wanasema ukikutana na bondia wa namna ambaye anatembea, na wewe pia inabidi uwe mzuri kwenye kukata ulingo, kumtengenezea mazingira aingie kwenye mfumo wako.
Ya kabisa na kitu.
Ngumi jiwe. Manzese, are you ready? Baada ya pambano kati ya Osama Arabi kutokea red corner dhidi ya Ally Mazome kutokea blue corner, na hivi sasa nina majibu ama matokeo kulingana na maamuzi ya majaji. Judge namba 1 Janet Mbaga ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 2 Shaban Mhamila ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 3, mabibi na mabwana, ni Pembe Ndava ametoa point 57 kwa 57. Hivyo basi mshindi kwa majority decision coming up from red corner, Osama